Naona nchi inaelekea kwenye hatari, na hii hatari inakuja huku tukiniangalia kwa macho yetu. Walio mbele yetu wanadhani labda hatari inaweza kuwa ya watu fulani, lakini na wao itawaathiri. Hayo ndiyo mambo ya kutafakari sana, na ni jambo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi mapema kabla ya uharibifu. Unajua, katika kitabu cha Mwanzo tunasoma wakati Kaini alipotaka kufanya dhambi, Mungu alimuonya akamwambia, hasira hizi za nini? Inapaswa uache. Kama utaendelea na hasira zako, dhambi iko mlangoni na kuotea. Na kwa kweli ilifikia hatua, kwa sababu alikaidi neno la Mungu, alimponda kichwa ndugu yake. Hili ndilo linaloelekea nchini Tanzania, kwamba litakuja kutendeka jambo ambalo hawakulitazamia. Kwa hiyo mimi kama mzee ninawashauri viongozi wangu, maana mimi kwa cheo ni kiongozi kufuatana na umri. Nimeona mengi na nimejifunza mengi. Ninawashauri waweze kuwa makini, waliepuke hili ili Tanzania iendelee kuwa na amani.